Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Na bado tunatafakari Yohana sura ya 14 aya 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tunapotafakari hoja hii bado tunaangalia kipengele cha kwanza, njia. Na nilisema leo tutamalizia kwenye njia ili kesho kwa neema ya Mungu tuanze kutafakari kweli, tumwangalie Yesu kama kweli. Na tunapomalizia leo tutasoma katika kitabu waraka wa Yakobo sura ile ya 5, waraka wa Yakobo sura ya 5 aya ya 19 na ya 20. Waraka wa Yakobo sura ya 5 aya ya 19 na 20, na tuombe. Bwana Yesu, tunashukuru kwa neema yako nyingi. Asante kwa uwezo wako wa pekee na mamlaka yako ya ajabu. Wewe Mungu umetupenda, tena umetupenda upeo. Umetufundisha jambo hili kwa siku kadhaa ili lipate kujengeka ndani yetu. Tusaidie na umsaidie ndugu huyu anayesikiliza aweze kuifuata njia yako na kuishika sawasawa. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia na kusomea kutoka katika waraka wa Yakobo sura ya 5 aya ya 19 na 20, tunaandikiwa maneno haya. Anasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunikwa wingi wa dhambi. Naomba niyarudie maneno haya vizuri. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine amrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Kazi muhimu tunapaswa kuifanya ni kuhakikisha watu wengi wanaifuata njia ya Yesu Kristo. Mimi binafsi siamini kwamba mbingu itakuwa na watu wachache. Kwa hiyo najitahidi kufanya kampeni watu wengi waingie mbinguni. Na mimi mwenyewe nafanya jitihada sana kwa neema ya Mungu na kwa kuifuata njia ya Kristo niione mbingu, niuone uzima wa milele. Siamini kwamba Kristo anakufa ili watu wawili waingie mbinguni. Kweli tumetazama, tumeona njia imesongwa, wachache wanaiona. Ni kwa sababu hatujainuka kumtangaza Kristo vizuri. Laiti tungalikuwa kama wale wainjilisti wa Forever Living kwenye mabasi, anakuelezea dawa ya mswaki na unayo nyumbani unaiona kama mpya. Tungemtangaza Kristo kwa kiu hiyo, tungejikita katika kuwarejesha waliopotea kwa kiu hiyo, mbingu ingekuwa na watu wengi. Lakini kwa sababu tumekuwa kimya, Yakobo anamaliza waraka wake kwa kutusaidia kuelewa kwamba tunatakiwa kuwatoa watu katika njia za upotevu. Kuna watu unawaona kabisa wamepotea, ni marafiki zako. Cha ajabu ukikaa nao unaogopa hata kuwaambia kwamba huku unakoenda sio. Unaona kabisa anachepuka nje ya ndoa yake. Sio kwamba uone, unajua, lakini unaingiwa na hofu fulani hivi. Nataka nikwambie, ujasiri na nguvu ya kuisema haki unaleta matokeo makubwa sana kuliko hofu ya kutokuisema. Kubali tu kuwaambia watu watoke katika njia za upotevuni, waondoke huko, waishi maisha safi. Anasema ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, awepo mtu wa kurejeza watu wanaopotelea mbali. Anza na wakwako ili ufurahi kuona neema ya Mungu ikidhihirishwa kwenye maisha ya ndugu zako. Anza na watu wa nyumba yako. Kama kuna mtu amepotelea mbali na kweli, anza hatua za kumrejesha.
Mtumie message, mpigie simu, kaa naye, zungumza naye mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, 10, 20. Usichoke, sema. Kama Mungu angetuchoka sisi, nani angeokoka? Nani angepona? Warejeze watu kufuata njia ya Kristo, watoke katika njia za upotevuni. Tuna watu wengi sana katika familia zetu na koo zetu wamepotea, hatusemi nao, hatuwaambii neno la Kristo, hatuwaambii habari za Yesu, hatuwaambii mambo ya kimungu, hatuwaambii kwamba njia mnazozifuata mnapotea. Wazazi nao imefika mahali wamekata tamaa. Nataka nikuambie mama, usikate tamaa, endelea kusema. Sikio linasikia. Kuna siku mabadiliko yatatokea. Nataka nikuambie baba, usikate tamaa na huyo kijana wako, endelea kusema. Usikate tamaa na huyo ndugu yako, endelea kusema. Mrejeze kutoka upotevuni. Usiangalie tu mwitikio wake, sikio linasikia, roho yake inasikia, nafsi yake inasikia. Anasema jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevuni. Anaposema hata, maana yake ni jambo endelevu. Amefanya bidii kumrejeza. Yaani hakufanya mara moja alafu akasema nimeshasema. Amrejezaye mwenye dhambi hata atoke, maana yake anaendelea kukifanya mpaka ameona ana achieve intended goal, mpaka ameona anafanikiwa lile lengo alilokuwa nalo. Haijalishi ndugu zako wameharibika kiasi gani, wana masikio na mioyo ya kusikilizia. Sema nao, waandikie jumbe za kuwaponya, waandikie jumbe za kuwarejesha. Haijalishi binti yako ameharibika kiasi gani, sema naye. Uko jikoni mnapika, sema. Mko pamoja mnafua, sema. Mmekaa sebleni mnakula, sema. Ipo siku, ipo siku atarejezwa, atatoka katika njia za upotevuni, ataokoka kutoka katika roho na mauti, ataondolewa dhambi yake na kuwekwa huru na Kristo. Tunapomtazama Yesu kama njia, tusiingie sisi tu tukafuata na kufurahi mema yaliyoko. Tufanye bidii sana na wengine wanaoletwa karibu yetu waifuate njia ya Yesu. Fanya kazi ya mhubiri Injili, habari njema za Kristo kwa watu. Waambie ndugu zako kuhusu Kristo. Habari ya ushuhudiaji sasa hivi haipo. Tunaogopa kusema habari za Kristo. Nataka nikutie moyo, utaponya nyumba yako, utaponya ndoa yako, utaponya watoto wako, utaponya ukoo wako, familia yako, mji wako, kwa kuwekeza katika kuwaambia kufuata njia ya Kristo. Amani itafunika hiyo nyumba, amani itafunika huo mji. Weka mpango wa kuufikia mji, weka mpango wa kuwafikia watu wengi kadri uwezavyo. Mungu ametupa neema. Asubuhi moja tunaweza kuwafikia watu wanaokaribia 4,000 sasa. Tumia nafasi unayoweza, una groups za WhatsApp, andika habari za Kristo, waambie watu kumfuata Yesu. Wanafamilia wako kwenye grupu moja, waambie habari za Yesu, wahimize kumfuata Kristo. Unao marafiki uko nao karibu, ofisini, nyumbani, wahimize habari za Kristo ili watoke katika njia za upotevu, roho zao ziokolewe, waponywe na mauti, waingie katika uzima wa milele. Mungu anakuamini kwamba unaweza kufanya, na Mungu yuko tayari kukupa vyote unavyohitaji ili kufanya hiyo kazi. Chukua uamuzi leo, fanya kazi ya mhubiri Injili, waambie watu habari za njia ya Yesu Kristo ili waponye kutoka katika upotevu na uharibifu. Neema ya Mungu ikutunze, neema ya Mungu ikuhifadhi, baraka yake iwe pamoja nawe.
Na unaposhika njia hiyo, unapoamua kuanza kusema habari za Kristo kwenye nyumba yako, kwa ndugu zako, kwenye familia yako, Mungu asimame pamoja na wewe na akupe hekima. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.